Na nataka tufanye hiki kikao chetu, badala ya kukiita mkutano kiitwe semina. Na kama hatujaelewana leo, hatutoki hapa mpaka mtubariki. Leo hatuachii mpaka mtubariki. Sema naam, mkuu wa mkoa, kama ni hivyo sasa tumekuelewa. Hata kama ndugu yako hakuja hapa, utakwenda kumueleza, umwambie hivi, habari ile nimeisikiliza, si habari mbaya, ni habari njema. Habari inayozungumzwa hapa inazungumzwa kuhusu habari ya mtu anaitwa mfanyabiashara mdogo mdogo. Yaani mfanyabiashara ambaye mapato ghafi yake hayazidi shilingi 11,000 kwa siku. Halipi kodi. Halipi kodi. Huyo mtu serikali imemuondoa tena kwa sheria. Inasema hana mapato. Hao wasibughudhiwe, tuwape vitambulisho. Kuna ubaya hapo? Kuna ubaya hapo wananchi? Nisikilizeni vizuri wazee wangu. Mimi nimeshapewa nyinyi na nyinyi mmepewa mimi. Mimi wa kwenu na nyinyi wa kwangu. Lakini tukianza kurupushani hapa ndani hapa, tukaanza kusema sasa sukuma, sukuma ndani, itakuwa kizaazaa. Hebu sema kizaazaa. Sema kizaazaa. Mtaanza jamani, ni swali ni mtume, nikakwambia ile nilikwambia. We hata kama unaona inakuuma sasa, huyu anaelekea wapi kwa kweli? Hii habari naona inavyotiririka. Lakini unataka watu wote hao waliokuwa hapa wote wapate vitambulisho. Sasa unasema hatutatoa hela, akitaka atugawie bure. Kwa vipi? Kwamba hii habari hii haijaelezwa sasa. Yuko mtu kanipigia simu mimi juzi, alikuwa Kaliua, mkuu wa mkoa, mimi nashangaa ni mwenye boda boda na mimi tena nina TIN number, tena nimewahi kulipa Sumatra, nikalipa pia, nikalipa na bima. Sasa inakuwaje tena mnanilipisha tena kodi ya shilingi 20,000 kwa ajili ya kitambulisho? Nikasema nisikilize mdogo wangu, hapo ndipo napopotoka. Kile kitambulisho hulipii kodi, hulipii ushuru. Kile kitambulisho unachofanya unachangia gharama ya kukizalisha hicho kitambulisho. Sasa nimekuelewa mkuu. Hawa watu hawa wanaozungumzwa hapa ni watu ambao unatakiwa ujue tabia yao, sio tafsiri yao. Leo anaweza akaibuka na mtego wa panya anauza. Kesho anaibuka na mahindi. Mahindi yanalimwa miezi mitatu, mvua ikikatika yamekwisha. Anahamia kwenye vitunguu. Anatoka kwenye vitunguu anauza karoti. Anatoka kwenye karoti anauza nepi. Anatoka kwenye nepi anauza soksi. Anatoka kwenye soksi anaziba pancha. Ametoka kwenye pancha msusi, anasuka nywele. Hivyo mtu namna hiyo unaweza kumueleza ni mtu namna gani? Huyo mtu anafanana na kuruta wa jeshi. Huyu mfanya biashara ndogo ndogo mkuu, ukasema huyu ni wa kuuza mahindi. Mahindi yanalimwa kwa miezi mitatu, yakishakomaa tukila anahamia kwenye embe. Anatoka kesho unamkuta anauza chimpumu, anauza wanzuki. Sasa utamwelezaje mtu wa namna hiyo? Kwa maana yake kila wakati huko mguu na njia, na ndio maana wanamuita machinga. Machinga ni machinga. Sasa huyu TRA anakuja, leta kodi. Unaambia ipi? Ipi? Kodi ipi? Mimi nadunduliza hapa. Anakuuliza sasa nipatie kitambulisho chako nijue kwamba wewe ni mdundulizaji. Mkuu, tunachotakiwa kufanya hapa ni kujenga mazingira ambayo yatamfanya mtu aone umuhimu wa kitambulisho. Ndicho nilichowaitia hapa. Na vijana mnisikize. Hata guswa kijana amevaa kitambulisho, hata kama amekosa nitasema mwache tu bwana. Mwache tu. Mwache tu bwana, alitii maelekezo ya serikali. Ngoja nikwambie mkuu, na hapa kwa jina la Mungu aliyeko juu mbinguni, na wananchi watanisaidia. Huu mkutano leo ukiuita mwingine kesho ni mwingine, na watu ni wengine. Nasema uongo wananchi? Nasema uongo? Kama kuna mwananchi hapa ana shilingi 20,000 mkuu, pokea haraka wewe mzee wa Kisukuma, usingoje tena urasimu, chukua. Hapo tunakwenda kuweka mahali, tumeita watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na watendaji wengine, watakwenda, atakuja mwananchi yule ananiambia mkuu, Mimi kila wakati nimetaka kulipia hiki kitu. Nikamwambia mpaka mkafananishe kwanza na orodha ya TRA kama niko TRA au nini nini. Hiyo mkuu hapa mpaka Yesu atakaporudi. Utaiweza hiyo. Wewe mwambie TRA, bwana mimi hela nilizokusanya kutoka kwa watu wangu hizi hapa na vitambulisho vilivyotoa hivi hapa. Sasa hao kama wamenidanganya, mnaita post nini ile? Wanaita post auditing. Mkuu fanya post auditing. I know where you went to school properly. Say yes. Very good. Hakuna mwananchi anayekataa jambo hili. Jambo hili linakataliwa kwa sababu hajaelewa. Hajajua hasa hivi hasa kinachozungumzwa hapa ni kitu gani? Ni ushuru, ni kodi, ni nini? Na mambo ya hela ni mambo magumu mkuu. Haliwezi kuwa la kusukumana, sukuma, sukuma na nini. Wakati mwingine watu wakisema mimi sukuma wanafikiri mimi ni mkatili sana, ni mtu wa ajabu sana. Nabii Isa aliwahi kuingia kwenye hekalu, akakuta watu wanacheza karata, wengine wanacheza kamari, akapindua pindua meza, akawatia mijeledi, akakunguta kunguta kunguta. Na mimi nakwenda nafika mahali nikiwasukuma huo narudi tena nasikia moyo unaniuma, lakini kwa nini nimewafanyia vile? Kwa hiyo watu wanafikiri mimi nikisema hivi kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Maana sio kwamba mimi naenda pale bamiza tu bwana, wewe wabamize tu, bamiza tu. Hakuna kubamiza mtu hapa. Mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa akajua sasa nimepata mahali pa kulia. Akawa anazichukua, wanaita kuzigida, wanaweka mfukoni. Nimekuja mkuu wa wilaya kukwambia hivi, I say itakuwa balaa mkuu. Watu wataanza kukopeshana hela hizi tunazosema hapa, zitaliwa hapa. Atakwambia tutakuwa kila baada ya siku mbili tunakagua hizi hela. Asisubutu mtu akazigusa. Yaani itakuwa balaa, itakuwa shida, na mimi nitaongea hovyo. Mzee mbona sasa anakuwa kama vile anachanganyikiwa? Sio kuchanganyikiwa. Ni kubamiza tu, bamiza, bamiza, bamiza tu.